The Switch.
Mzazi Rhino anakuaje?
No more jokes, alhamdulillah.
No more jokes, au sio?
No more jokes.
Ah.
Kali sana hiyo.
Nimeipenda hiyo.
No more jokes.
Yaani kaja, yani Rhino kaja kikazi, yani Rhino
No more jokes.
Watu
amekuja kikazi.
No more jokes.
hawataniitanii tena and stuff like that. Vitu vina happen tu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Amadai yuko wapi?
Saizi sijui atakuwa iko wapi.
Do
Lakini yuko Dar es Salaam ya.
Yuko Dar es Salaam. It
Yeah.
ko
seems like mara baada ya kuwa mmepoteza memba wenu mmoja, ni kama vile The Mafik ikawa sasa kila mtu anaamua kujitafuta kwa namna yake, yani.
Hapana, hapana. Tulikuwa kwenye hizo harakati za kuweza kufanya individual project kwa sababu The Mafik ni brand moja lakini imebeba brand tatu ndani yake ilikuwa. Kwa baada ya kumpoteza, kabla ya kumpoteza marehemu Mbalamwezi, sisi kama The Mafik tayari tulikuwa tumeanza kuandaa project individual. Kwa
Okay.
Okay, solo project.
hiyo kila mtu anapiga project solo solo ili kuweza ku raise pia majina yetu wenyewe badala ile The Mafik, kwa sababu The Mafik tayari ishafika.
Yeah.
Kwa hiyo yale majina Rhino ijulikane kama Rhino, Hamadai kama Hamadai na Mbalamwezi kama Mbalamwezi. Lakini kwa bahati mbaya mwanetu akawa ametangulia kabla ya huo mchakato. So
Na ndio pale watu wakaanza kuconnect kama vile pia vitu vilikuwa viko resi sana, lakini pia ni kama vile hata kwa wakati project zinatoka watu walivyokuwa na tafsiri hakukuwa na support ya mmoja mmoja. Yani Amadai anaweza ka push mwenyewe, then Rhino akawa na push mwenyewe. Yes, it's good kuwa na solo project na wasanii wengi wanafanya hivyo, lakini ukiona huyu akiwa na solo project yule atasupport ya mwenzake hata kama hajashirikishwa au hakuwepo.
Yeah, sure. Tunasapotiana mbona vizuri tu. Labda tu unajua ni nini? Watu wanaweka kwenye ngo mbaya kwa sababu ni muda mrefu hatujaachia project kama The Mafik. Lakini ni tunasapotiana. Mimi nikiachia project, mimi sijaachia project individual, yani solo solo sijaachia. Na hii project ambayo imenileta hapa, mbali na kuwa leo ni mgeni rasmi kwa sababu leo ni siku rasmi.
Yeah.
Nimeleta kijana huyo hapa anaitwa Levo. Nilianzisha project kwenye Instagram account yangu.
Level.
Nika search kijana ambaye anaweza kuwa na talent ya kuimba.
Again hiyo hiyo inapigia mistari ni kama vile wewe umesha move tena, umeshaanzisha na movement zingine za
Ngine.
Hapana, hapana.
kuanzisha kitu kama label all up a little bit.
Hiyo ni movement ambayo nilikuwa nafanya. Unajua ukiwa artist usikae tu ukasubiri uende studio record afu uache video then maisha hayawezi kuwa hivyo. Lazima uwe na vitu zingine ambazo zinafanya. Na moja kati ambacho kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya mimi ni hizi movement za kusaidia vijana. Hizo youth program, unajua. Vijana wako wengi sana mtaani. Unajua kwenye game kuna mastaa hawazidi hata 30. Lakini ukienda mtaani kuna watu zaidi ya milioni 3 ambao wana talent. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nimeguswa tu kwa namna yangu. Sometimes unajua unaweza kuwa si watu wa style nyingine wakati tuna hizo ideas. Tukaona tu kwamba ni kitu cha kuweza kufanya tuweze kusaidia vijana wenzetu na wenyewe pia waweze kupata nafasi japokuwa kidogo, lakini unajua msanii kama huyu siwezi kuingia the switch hapa, it's a big thing. It's a big thing.
Yeah.
Yeah,
Kwa hiyo
Oh yeah.
uliona nini kwake?
the boy yuko unique, the boy yuko real, the boy yuko original kwa sababu kwanza hata ukimsikia anavyoongea ni Geita. Unajua nimemtoa mtu Geita, eh?
Tunigeita.
Geita kuja mpaka Dar es Salaam, unajua. Kwa hiyo sijivunii mimi, najivunia kuona kwamba The Switch wanaweza kanikaribisha nikamintroduce msanii mdogo kwenye kipindi kikubwa kama hiki na kuwa speechless,
Yeah.
No, na umesema
unajua.
Unajua.
kwamba uliweza kumpata kwenye search ambayo ulifanya kupitia mtandao wako wa Instagram.
Mtandao wangu wa Instagram, yeah.
Ulikuwa una run vipi wa mtandao? Yani
Yes, nilipost nikasema mimi nazaliwa tarehe 22 mwezi wa 3 na nataka hiyo siku niitumie kumtafuta kijana ambaye maybe naweza nikashare chochote kwenye maisha yake ya muziki kwa watu wanaoimba.
Yeah.
Nikakaa chini na my brother Jara Junior, tukachora schedule, tukagundua kwamba inawezekana tu kumbe kumpata kijana na tukampush sawa na uwezo wetu. Okay. Nika announce, ikafika tarehe 18 nikabahatika kumpata bro. Alituma message kwanza, nikasoma, nikaona bro mbona kaniambia vitu ambavyo vinanigusa, alafu yani sio target sio kwamba mtu aniguse na life yake, mtu aniguse na kazi yake. Akanitumia clip nikasikiliza, nikasikia sauti ambayo mimi kwenye game ya Bongo Flava sijaisikia. Nikasema man, ngoja nijaribu, maybe unajua saizi mtu labda anakuwa na njaa, life nini, nikajua maisha yao, nikajua nini, maybe naweza kupata kitu, kwa sababu before nilikuwa nishakusanya kusanya baadhi ya vijana vijana, lakini ni wauni wauni. Tukatoka tukaenda mpaka Geita, kaenda nyumbani kwao. Birthday yangu tarehe 22 nilifanya nyumbani kwao, tumewasha mishumaa zile, it was nice. Nime experience kitu kingine kipya.
Oh yeah.
Before mi kwetu ndio ni kuna shida, lakini sijaifanya hizo mambo za kusherehekea birthday. Lakini nilipofika Dar es Salaam, birthday zangu zote huwa wanalipa pesa, naenda kwenye sehemu zao nafanya, ushanisoma, naendelea maandalizi makubwa. Sio tunakushakuwa na kajina jina mjini. Kwa hiyo nikamchukua kijana, nikagundua maisha yao, nikazungumza na mama yao, nikagundua kwamba ni kijana ambaye unaweza kumwangalia umri wake ni 20 something, ushanisoma. Afu ana dada yake mdogo wa kike ambaye ni yuko talented sana, anasoma na elimu yake, kichwa chake ni kisafi. Nikamwambia sasa bro, kwa situation kama hii niongee na bi mkubwa akiruhusu, kwa sababu wewe unapenda na umewekea Maisha yao kwenye talent kwamba mimi nataka niimbe ni nusuru familia yangu.
Mm.
Kwa Geita hapa tunadanganyana.
Mm.
Kwa nini tusongee na bi mkubwa kama anakubali tuenzetu mjini tukafight?
Mm.
Maybe nafasi nikaitumie kwako, labda Mungu anaweza kabless kitu chochote. Sikuwa na ndoto kama nitaweza nikapewa nafasi The Switch kuja kumtambulisha mtoto.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nikamchukua kama alivyo, nikamleta Dar es Salaam, tukamfungulia studio, tukamchukulia nyumba, tukamweka pale. Nikamwambia my brother JR, tunaanza hii kitu, tumwachie Mungu afanye, kwa sababu mwisho wa siku tushajicommit.
Mm. Mm. Mm.
Kuanzia kipindi cha corona tumekaa naye, tumetengeneza nyimbo nyingi sana, na nyimbo 10, ana video kama 5 hivi ziko tayari.
Mm.
Lakini tukasema Fine Girl ni nyimbo ya kwanza tumtambulishe mtoto.
Mm.
Jana tumefanya press conference, tumepata waandishi wa habari zaidi ya 30 na mic ya Wasafi nimeiona pale. Kwa hiyo Mungu ni mkubwa sana.
Mm.
The boy nayo yuko sokoni.
Mm.
Kwa hiyo ile dream tulikuwa nayo kitandani nayo imekuwa mtaani.
Real.
Kwa hiyo sisi shida yetu, no more jokes, ni kwamba mambo yaende, maisha yaende, vijana wasogee. The boy now anaitwa Levo NMJ, tumechia ngoma yake inaitwa Fine Girl, amenishirikisha mimi mwenyewe, ni ya kizazi sana my brother.
Pengine watu wanaweza kuwa wanajiuliza, Rhino tayari ameshajipush yeye vya kutosha na nahisi tayari ameshafika sehemu ambayo anaweza akamshika mkono mtu mwingine.
Ami girl, Ami girl, Rhino ni star, Rhino ni star. Unajua mimi nishafanya shows nyingi, nishaishi kwenye majukwaa mengi, mimi am a star man.
Mm.
Yaani ustar unazidiana rank tu, lakini kila mtu ana ustar sawa na fungu lake.
Mm.
Kwa fungu langu mimi, huyu hata akipata views 20,000 na wakati mwanzo alikuwa anapata 1,000, it's enough.
Mm. Mm.
Siangalii rank ya mimi ni nani, kwa sababu mpaka leo unajua meneja wa huyu Ed Sheeran, meneja yake nani? Nikuulize wewe.
Ndio nikuulize wewe, nimekuuliza swali, jibu swali kwanza alafu tuendelee kwenye mengine.
Ndio nakwambia kumsupport mtu haimaanishi kwamba lazima uwe somebody.
Mm.
Kumsupport mtu ni moyo wako wewe na ile vision ambayo ulionayo. Kwa hiyo vision yangu na mimi moyo wangu wa kuweza kusaidia ndio umeweza kufanya mimi nimshike huyu jamaa. Haijalishi mimi na followers 20,000, haijalishi mimi niki announce show nitapata watu 50,000, lakini talent yake mimi kuiweka wazi na watu wakaiona, that's all I need.
Oh yeah.
Mm.
Okay.
Kizazi.
Watu wengi pia wanajiuliza, mara nyingi imekuwa inazoeleka kuona mtoto wa kike amepaka rangi kwenye kucha. Hapa namuona Rhino pia kapiga rangi tena nyeusi kwenye kucha.
Imezoeleka. Kuna kitu mazoea na kuna maisha.
Imezoeleka na utaratibu mara nyingi labda upo hivyo. Yaani ni ngumu kumkuta mtoto wa kiume kapaka rangi.
Alipanga nani? Alipanga nani?
Sasa ukiniuliza kwenye kupanga rangi utakuwa unanifanyia interview.
Sasa Rhino unatufokea sasa. Rhino unatufokea sasa.
Subiri, relax Ray, relax bro.
Ah.
Akienda hivyo ina maana yeye sasa ndio katuita kwenye interview, sio sisi tumekuita wewe kwenye interview.
Ah, no, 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 no. Unajua ni nini?
Tumekuita kwenye interview, jibu kile ambacho unaulizwa.
Lazima nikuchallenge.
Mhm.
Lazima nikuchallenge pia kwa sababu gani? Raia pia tunatazama, tuko live YouTube hapa, tuko nini, bonge la platform unajua. Kwa hiyo lazima nikuchallenge pia.
Na sio rahisi pia kufika hapa.
Unajua, of course, sure.
Yes.
Kila mwanadamu ana utamaduni wake. Na ukitaka kuishi vile ambavyo watu wanasema kwamba imezoeleka. Unajua zamani watu walikuwa wanavaa tu kanzu wanaume kwa wanawake, kwa sababu kulikuwa kuna hizi design za nguo hizi, dada zetu walikuwa wanatembea uchi.
Mm.
I don't know nani alikwambia uvae suruali sasa hizi.
Mhm.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo kila mtu ana tamaduni yake. Ukiangalia sasa hivi tunaambiwa kuchora tattoo ni makosa, lakini ukiangalia wazee wetu kiimani, lakini wazee wetu ambao walikuwa na imani zetu rasmi zile zenyewe za nguvu.
Kiimani. Na hata kimaadili pia inadaiwa hivyo.
Tukirudi nyuma sasa, tuseme miaka 1000 kutoka sasa hivi au miaka 100 tu kutoka sasa hivi, utakuta mama zetu walikuwa na tattoo nyingi usoni wamechora za asili, walikuwa wakisurvive.
Mm. Wa Makonde hao huko chini kusini.
Hata kwetu Kigoma huko wapi, tunajiuliza wale watu walikuwa wanamwabudu Mungu walikuwa wanafanyaje?
Mm. Mm.
Hapo kulikuwa kuna swala la imani pia.
Ndio narudi sasa kukwambia, imani yangu mimi Rhino King inaniambia kwamba nikipaka rangi I feel good, man.
Kwenye kucha za vidole au sio?
I feel good. Sio kwenye vidole tu, kwenye miguu pia nimebandika.
Hadi za miguu. Umepaka rangi?
Nimetia rangi kwenye miguu ya sure.
Du. Eh.
Ah, tayari kabisa hiyo.
Hiyo yani hiyo kizazi.
Na sio rangi ya bei rahisi, sio rangi ya bei
Eh.
Eh.
rahisi, ndio maana
Eh.
Ya bei gani hiyo?
I don't know, lakini sio rangi ya bei rahisi, ni rangi ambayo mimi nikipaka rangi I feel good.
Mm.
Expensive ish, au sio?
So, so good.
Oh yeah.
Yeah.
Unapaka mwenyewe, kuna mtu anakupaka hiyo?
Naenda saluni.
Eh.
Naenda saluni. No, naenda saluni.
Aha.
Unajua nini? Naenda saluni. Mimi ni biashara.
Mm.
Mimi ni biashara ambayo inauzika tofauti na biashara zingine.
Mm.
Oh yeah.
Kwa hiyo namna ya kuweza kuuza biashara yangu lazima nifanye kitu ambacho wewe utaogopa. Hey, sidhani kama tu mtoto wa shehe unaweza kaenda kupaka rangi kwenye kucha zako kwa sababu ya utaratibu ambao umewezeshwa.
Mm.
Lakini mimi Rhino King look at me now.
Kiukweli kabisa.
Mm.
Vidole vyote.
So nice, good.
Mm.
Watu wakiniangalia sema, hey bro, expensive stuff.
Expensive.
Alafu unique.
Oh yeah.
Eh.
Akijitokeza mwingine leo akapaka, man.
Amekuiga wewe.
Man, umekuja upande wangu Rhino. Na watakuja kwa sababu wako nyuma ya muda. Sisi tume advance, tunafikiria vitu ambavyo viko nyuma.
Ah, uko mbele ya muda sana.
Ahead of time, you know what I'm saying?
Yani
Unapaka mara ngapi kwa mwezi?
mara nyingi kwa sababu rangi inapaka ni ya gharama sana, huwa anapaka mara Mbili hivi mara tatu kwa wiki. Sitaki ichoke choke na michirizi michirizi.
Amesema ka shilingi ngapi rangi?
Ah, si mimi sio mtu wako.
Actually watoto wa kike tunaelewa pia bei. Bei ya rangi haizidi shilingi 10,000. Kwa haiwezi kuwa bei kubwa kiasi hicho. Haizidi 10,000. Haizidi 10,000. Kwa hiyo tusidanganyane. Kwa sababu si ndio vitu vyetu hivyo always.
Na hizi sasa sikia nikwambie, hivi ni vitu vyenu lakini sio vitu vya kike. Hivi sijapaka vitu vya kike man. Hizi ni vitu zangu, sio vitu za kike.
Ah, watoto wa kike hawana rangi nyeusi.
Wana rangi nyeusi lakini hii sio rangi. Ukiangalia jaribu.
Wakati mwingine inabidi tusibishane na ukweli, ila ukweli unabaki pale pale.
Hapana.
Rangi tena expensive ni jeli, na hiyo ndo aliyopaka shilingi 10,000. Alafu ukienda Mwenge pale sehemu wanapaka 5,000. Kwa hiyo ni yani hakuna kuzidiana zaidi ya hapo.
Kwa hiyo mimi naweza nikaenda kupaka rangi mwingi nikapaka kwenye foleni.
Kwa hiyo ni simple. Ndio maana nikakutajia 10,000 kwa sababu sijataja ile 5,000 ambayo inapakwa Mwenge.
Ah, kumbe kuna maeneo na maeneo.
Kwa mwisho ni 10,000. Kama 10,000 ni expensive.
Kuna maeneo na maeneo.
Na mnyamwezi wangu mmoja waga anakuja na mashine zake zile nakoga vizuri.
Ah. I know. Okay.
Anyways, hapo katikati mlikuwa mnafanya kazi na ZQT pia. Na sasa hivi mmefanya pia project nyingi, mmeonekana mnaenda kwenye show naye nyingi, lakini sasa hivi pia ni kama imekata hiyo kitu. Na stories zilizopo sasa hivi ni kwamba maelewano kati yako wewe na Hamadai ni kama hayako vizuri. Na mimi na notice kwamba hayako vizuri kwa sababu hata ulivyoulizwa hapa umeulizwa Hamadai yuko wapi, unasema sijui atakupo dai. That means hakuna mawasiliano kati yenu. Kwa wewe hujui Hamadai yuko wapi. Na inasemekana sababu ya kugombana na Hamadai ni ZQT.
Hapana, umenitafsiri vibaya.
Na ndiye ile itenganisha The Mafik.
Hapana. Unajua wanadamu wanaongea sana. Wanadamu kila mtu ana la kwake. Alafu lile ambalo litamfurahisha ndio anaona ni zuri kuliongea mbele za watu. Lakini hao wanaosema kwamba mimi sijui tumegombana, mimi sijagombana na Madai. Nikisema kwamba sijui yuko wapi ni kwa sababu mimi nimekuja na focus kuja kwenye interview. Sijui saizi uko kwenye mitikasi gani, lakini upo Dar es Salaam nimekwambia. Alafu pili, Z Cute na sisi tulikuwa tumesainiwa record label moja na Z. Ile Traveler kwetu studio. Kwa hiyo alikuwa ni binti ambaye yuko pale anafanya kazi sana. Ukiangalia ana record kila siku, anashoot machupa makali, lakini alikuwa hamna mtu ambaye anaweza kumpokea. Kwa sisi kama The Mafik tulikaa tukasema be msupport bidada. Akatengenezwa mkwaju, ilikuwa ni featuring The Mafik. Lakini kwa sababu Madai alifit na Madai ana uwezo mkubwa wa kuimba, na sisi The Mafik kila mmoja ana power yake. ZQT akaenda. Kwa hiyo baada ya hapo nafikiri sisi mkataba wetu na Traveler ulikuwa umekwisha. Kwa hiyo sisi zile movement za The Mafik na Kwetu Studio zikawa zimepungua kwa sababu sisi tayari mkataba wetu umefanyaje?
Umeisha.
Umekata.
Tunachosubiri ni kwamba tusainiane kwamba maridhiano. Ndio maana ukiangalia kwenye Instagram account yangu hakuna pale Kwetu Studio, wala ukienda kwenye Kwetu Studio kwenye list ya wasanii huwezi kuona tena.
Haipo pale.
Ushanielewa? Ni kwa sababu kilichobakia ni maridhiano kwamba we done. Ushanielewa? Lakini si kwamba tuna ugomvi mimi na Madai, si kwamba tuna, hapana. ZQT ni mdogo wangu. Yaani kwa umri ni mdogo wangu, kwenye game ni mdogo wangu, ana mapenzi na mimi, yani ile kwamba my brother, ushanisoma. Kwa hiyo kufananisha hizo,
Kwa hiyo ni mdogo wako, kwa mpenzi wako.
Mbona inasemekana, sikiza, mbona inasemekana alikuwa ni mpenzi wako na wakati umeachana naye alikuwa pia na ujauzito wako na ukaukataa?
Au ndo mambo ya
hajawahi kuwa mpenzi wangu ZQT.
yale maclip yalikuwa ya nini yale?
Na unajua tulienda Mtwara kwenye show. Tulifika Mtwara kwenye show tulipiga just picha tu.
Hali ya hewa ikabadilika kule Mtwara.
Hali ya hewa ikabadilika. Na kwa sababu Watanzania wengi wana hali hizo za kubadilisha hali ya hewa, tukabadilisha na wenyewe wakaenda nalo, mwisho siku tukaachana nao. Ushanielewa? Kwa hiyo of course.
Kwenye makochi nini kizazi kabisa.
Unajua sometimes nimekwambia biashara kubwa siku zote haiuzwi kwa mbombo ndogo ndogo.
Vifua wazi nini barida. Ah, kwa hiyo vifua wazi na mdogo wako.
Kwa sababu mimi na yeye tulizaliwa tumbo moja. Ila ni mdogo wangu kwa sababu tunaheshimiana.
Sio dada yako. Sio dada yako yule.
Ushanielewa? Kwa hiyo Tambwe, kikubwa ni kwamba katika zile harakati za kuendelea kusupport vijana, sisi No More Jokes tunamshukuru Mungu kwa sababu hatuna kingi kama vile watu wanavyodhania, lakini pia hatuna kidogo kama vile watu wanavyodhania.
Four house na mdogo wake.
Tumeweza kujitahidi kujikuna pale tunapoweza, na tutajikuna zaidi kwa sababu tuna mkakati. Kikubwa ni kwamba support mnazidi kuitoa nyinyi ndio itaweza kusaidia vijana wengi kuweza kufika mjini.
Most definitely. Ya kizazi kabisa.
Alhamdulillah, hii ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na naamini ukubwa wenu hauwezi kuzuiliwa na kitu chochote.
Inshallah.
Mungu
Most
Inshallah.
awabariki sana.
definitely.
Amen.
Yeah.
Yeah.
Kizazi.
Mimi nataka nifahamu kuhusiana na No More Jokes. Umesema ni label mpya ambao wewe upo ndani kwenye hiyo label. Umesema kama kuna video kama 10 imeshoot na Dogo, mmerekodi 5.
5.
Tunataka tufahamu, tunafahamu wewe ni mwanamuziki pia, mpaka shows ufanye ndio upate mkwanja uweze kumsupport msanii mwingine zako mwingine.
Nyimbo 10.
Nani ambaye yuko hapa behind ambaye anakuwa kama ni mdau ambaye anasupport sasa wewe pamoja na huyu msanii mpya? Au ni mfuko wa Rhyno ameamua sasa bwana nivunje kibubu niweze kumsaidia Dogo?
Ray, usinigombanisha na watu, tunadaiwa sana. Of course ni nini?
Kijana tumeweza kutumia kile ambacho tunaweza.
Mm.
Nikisema hivyo nafikiri nimeongea kikubwa.
Yeah.
Kama kuna mtu anahisi kwamba sisi tumefanya kidogo, yeye anaweza kufanya kikubwa. Milango iko wazi, kwa sababu shida yetu sisi
Akaendeleza.
Mm.
ni hao watu waende. Ndio shida yetu kubwa.
Mm.
Hatupo naye kwa sababu tumfanye kwamba ati ajisikie kwamba hapana. Tunamsupport kwa sababu aende.
Mm.
Yaani hata kama kesho kaja mtu akasema bwana Rhino, mimi nimeona hapa kuna mchongo naweza nikafanya 1 2 3 4 5. Kwa sababu huenda tukasema sisi tuna uwezo, lakini uwezo wetu ni mdogo.
Mm.
Hatuwezi kupingana na hilo. Kwa hiyo tuna milango iko wazi kwa watu ambao wanataka kuinvest kwenye huu mchongo.
Mm.
Lakini sisi uwezo wa kumfanya huyo mtoto akasurvive kwenye game, no more jokes tunao. Ni 100% kabisa.
Mm.
Yaani kwa project, kwa sababu kikubwa msanii anatakiwa kuwa na ni product.
Mm.
Yeah.
Haya mambo mengine ni mikakati. Kwa product ni 100% tuna product za kuweza kumfanya mtoto akaenda.
Mm. Sawa.
Tuna mkakati ambao mtoto anaweza akaenda. Tunaweza kushindana na yote ambaye anataka kushindana na sisi kwa sababu tupo tayari kwa kuweza kushindana.
I like your confidence.
Eh.
Of course, ninaweza kushindana na yote ambaye anaweza kushindana na mimi. Kwa muziki mimi sishindani na vitu vingine.
Oh yeah?
Yeah.
Kwenye mziki.
Basi mimi ni balozi wa muziki tu.
Mm.
Kwa hiyo sina Rolls Royce, sijui sina nini, lakini nina akili, nina kipawa cha kuweza kumfanya msanii akasikika.
Mm.
Oh yeah.
Mm.
Kwa ile nafasi, kwa sababu pia nina manager ambaye ni smart, Gianni Junior.
Oh yeah. Yeah.
Mm.
Nina mtoto mdogo sana yule pale, nobody knows him, lakini is the best chef boy.
Oh yeah, Chef Boy.
Ni watoto wadogo tu. Kwa sababu gani?
Mm.
Talent ziko huko. Hata ukiangalia nyinyi hapa kuna mzee hapa. Sio kwamba wazee ni makosa, lakini burudani nataka sisi sasa hivi ili tufanye mambo.
Mm.
Nakwambia.
Rhino una confidence mpaka umepitiliza.
Umeimention hapa Rolls Royce.
Eh.
Una confidence mpaka umepitiliza.
Umeimention hapa Rolls Royce.
Eh.
Umeimention hapa Rolls Royce. What is your dream car? Umesema huna gari.
Sina brother, nimesema sina gari.
Gari ya ndoto yako ni gari gani? Au umesema huna gari, sina Rolls Royce.
Sina Rolls Royce.
Eh.
No, mimi siwezi kuweka dream car yangu sasa hivi kwa sababu maisha yanabadilika.
Mm.
Unajua zamani mwaka 2008 nilikuwa napendaga sana zile ama no 2005, 2008 hivi hizo miaka nilikuwa nikiangalia hizi mama X nasema ni gari kali. Lakini at this time sio gari kali.
Yeah.
Alafu siwezi kuwa na ndoto ya gari kali ambayo inaishi Marekani alafu mimi niko Tanzania. That's a stupidness. Yaani nakuwa na akili ambayo ni ya kitoto zaidi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sasa hivi kwenye macho yangu na ukubwa na ujiona mimi maybe mpaka mwisho wa mwaka, kwa sababu mpaka mwisho wa mwaka nitakuwa nafanya kitu kimoja cha ajabu sana. Na I'm sure, I swear to God.
Mm.
Yeah. Tunaweka hii ahadi hapa.
Hapa hapa eh.
Ikifika mwezi wa 12 naomba mniulize.
Mm.
Kama mtapata majibu msiniulize. Mtuite hapa mtupatie keki na sisi hongera, au sio basi? Lakini mpaka mwezi Disemba, I swear to God, you'll see the boy.
Yeah.
Ana drive.
Mtaona no. Kudrive vitu gani yani girl? Kudrive ni vitu vidogo sana ambavyo sasa hivi
Mm.
Maana tulikuwa tunazungumzia gari.
Unataka mpaka kufika Disemba nini kitatokea?
nasema hivi, mseme ulituahidi kitu mpaka mwezi Disemba.
Eh.
Mm.
Let's wait and see.
Kitu gani? Kwa sababu
Hujakitaja.
Kwa sababu nikikwambia
umesema tukikiona tusikuulize.
Tukikiona sasa tutakionaje?
Sasa
si ndio hicho kitu wewe ukisema Reynold utakiona kwa sababu ni kitu kikubwa tu.
Tutakionaje sasa bila kutuambia?
Ni kitu
Kipi? Tutakiona ni kipi?
Mimi nasema tena.
Hiyo mipango za starehe hiyo.
Ehe.
Wewe vumilia utaona.
Wewe vumilia. Kwamba Rhino
mpaka Disemba.
Sasa unajua kuna point Omi ameongea nzuri kwamba endapo mkikiona
Disemba imefika.
Kipi sasa?
tusikiongee. It's better ukakiweka wazi bwana.
Kama nyinyi nisikilize.
Ili tukiona tusiulize.
Eh.
For example, ukisikia mtoto huyu anafanya show, anajaza watu 3,000 kwa kiingilio cha shilingi 20,000.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Ni kawaida.
Eh. Sio kawaida, lakini sidhani kama ndio kile ambacho sisi tunaweza kuhisi.
Nisikilize, nakupa mifano.
Ehe. Ehe.
Ina maana ni mtoto ambaye ana muda mchache kwenye game.
Mm.
Yeah.
Alafu kwa watu wanaotafsiri sisi ni tofauti na vile ambavyo watu wanavyotujua.
Yeah.
Mhm.
Ushanielewa?
Lakini pia msanii kufanya show na kuperform na kujaza ni vitu ambavyo pia vimezoeleka.
Eh, ni cha
Hapana,
Kwa hiyo
kawaida.
havizoeleki.
tukiona, hold up a little bit.
Havizoeleki my brother, watu wanapiga bure sasa hivi. Trust me. Brother, usidanganye. Watu wanajaza bure, wanajazaje?
Wanajaza free.
Ushanisoma?
Na wana post Insta
Una uhakika na hiyo?
Narudia.
na wanajisifia kama amejaza afu ni bure.
Sija mention mtu lakini.
Ah.
Una uhakika nayo though?
Na uhakika nakwambia kwa sababu gani? Life inaenda speed sana.
Eh.
Ushanisoma? Life inaenda speed sana.
Mhm.
Kikubwa ni kwamba kila mtu lazima avutie kamba upande wake.
Mm.
Ukiniambia kuhusu kudrive ni vitu ambavyo ni vitu vidogo. Kwenye akili yangu mimi sifikiri kwamba kudrive ndio mafanikio.
Kwa sababu tulikuwa tunazungumzia gari ndio maana.
Aha.
Wewe kwenye akili yako unafikiria nini? Maana umesema kwenye akili yako haipo. Akili yako unafikiria nini?
Akili yangu ninachofikiria mimi ndicho kitu ambacho nataka nikuonyeshe mwezi Disemba.
Kipi?
Hebu watuache kwanza. Tutakesha hapa ujue.
Of course.
Ndio nimekubali leo.
Basi.
Kizazi. Kwa tusubiri mpaka December 2020, right?
Lakini
December 2020 nakuwa
kijana amekaa kimya sana. Inabidi kabla naye kidogo bless hii mic hapa ya Wasafi. Mambo vipi mzee?
Muhimu.
Safi bro, inakuwaje?
Unajisikiaje kuwa chini ya label ambayo inakupigania kama hivyo? Yaani umeona Rhino anavyokupigania kwamba nakufa kwa ajili yako.
Meneja.
The Switch.